Ya leo naonyesha bidhaa zenye tuko nazo. Unaona kama hiyo meza, nadhani wengine walishaona nikiposti hiyo meza nikiwa inatengenezwa mpaka imekamilika. Gypsum ukihitaji ni kama hivyo, unaona kitanda kama hicho. Kazi safi, tunajaribu kiukweli, lakini yote ni kwa udhamini wa Gilberto. Ndiye anasababisha tufike hapo tulipo. Kwa tunamshukuru Mungu kiukweli. Kama unavyoona wardrobe pia hapo, kabati ya nguo, TV stand kama hiyo unaweza ukaipata. Unaona niko na Gilberto hapo, taa zinawaka hapo, si mchezo. Ukihitaji unawekewa, zinabadilisha mwanga kama hivyo unavyoona. Kazi safi kabisa. Ukitaka jikoni tunakutengenezea kama hivyo. Hiyo nayo ni kabati ya nguo. Meza hiyo unaweza ukatumia, maona kama hiyo hapo, kabati za jikoni za juu, kitanda safi kabisa, TV stand safi kabisa, yaani kazi iko poa. Ona mlango kama huo, naona hiyo milango kama hiyo, design tofauti tofauti inapatikana. TV stand ukihitaji ndogo, meza zipo kila design, milango kila design yenye unataka unapata. Kitanda kama hicho safi kabisa, hata ukihitaji ya chuma bado utapata, yaani haina shida kabisa. Kikubwa tu tuwe tumekubaliana, kila kitu kinaenda sawa. Maana vitu hivyo yote ni kazi. Draw kama hiyo unaweza weka pembeni mwa kitanda. Hiyo ni ya jiko ya gas ndogo ya meza kama hiyo unavyoiona hapo, iko safi kabisa, unaweza ukatumia kwa matumizi yako. Kitanda hicho kiko poa kabisa, nadhani niliposti nikiishona kitanda kama hicho. Ya, kwa hiyo kila kitu kipo, meza zipo design tofauti tofauti. Ukitaka kitanda cha watoto yani double decker unapata, dressing mirror kila design inapatikana hapo. Hizo ni bidhaa ambazo tunapambana nazo kutengeneza. Kabati ya vyombo kama hiyo unavyoiona, kitanda safi kabisa hicho, maona vitu viko vingi. Hiyo ndo kitanda nikiwa naishona, hiyo ni ya nyuma. Nadhani we mwenyewe.